Bado tunaendelea na msafara na tuko na kiongozi. Kiongozi, habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Naona msafara bado tunaendelea hapa, tumepiga kilomita
Ya, tunaendelea, tumeshapiga kama kilomita 12, bado 6. Tunaelekea Wandanzovwe. Na wanambea wanayetusikiliza wajiunge na sisi, twende Wandanzovwe tukasikilize ujumbe wa viongozi. Maandamano haya yanawahusu wote, kila Mtanzania anahusika nayo. Ugumu wa maisha ni shida ya kila mmoja. Kwa nawakaribisha waje watu wa Mbeya, twende tukatoe kilio chetu.
Unazungumziaje mwitikio? Umekuwa ni mkubwa sana siku hii.
Mwitikio kama kawaida, kama ilivyokuwa Dar es Salaam, kama ilivyokuwa Mwanza na Mbeya iko vile vile. Watu wameitika kwa sababu shida ni ya kwao, wanataka serikali wasikilize.
Sawa, sasa ungetoa ushauri gani kwa watu ambao bado wako manyumbani?
Walioko majumbani waje kwenye maandamano, watakayechelewa waje uwanjani. Si tuko barabarani, waje twende pamoja tukapaze sauti yetu.
Shukrani sana, nikutakie msafara mwema.
Asante sana.
Haya, sawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.